Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Daktari Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kumfarakanisha mtu aliyekuibia mke au mtu aliyekuibia mume wako, au kumfarakanisha adui anayekukwamishia mipango yako. Unahitaji kumtenganisha, atengane na yule muhusika, au aidha mkeo aidha mume wako. Watengane kama ilivyotengana ardhi na mbingu, watengane kama ilivyotengana mashariki na magharibi, wachukiane kama ambavyo wanachukiana paka na panya, au wachukiane kama wanavyochukiana paka na mbwa. Unawezaje kutengeneza mfarakano kwa mtu anayekuchukulia mke au mume, au kumfarakanisha adui yako na kundi la maadui waliokuzunguka? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Inapofika siku ya Merehe, siku ya Jumanne, ni siku ambayo Mola wetu mlezi, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil pamoja na Israel, ni siku ambayo aliumba vitu vyenye shari. Utatafuta dawa inayofahamika kwa jina la Ndazia, utaiweka pembeni. Utatafuta dawa inayofahamika kwa jina la Mzima. Dawa hii ya mzima kazi yake ni kuzimisha vitu vibaya au kumzimisha mtu. Kwa kifupi, inajenga na kubomoa. Hata ndazia pia inalaza fikra za maadui, kumsaulisha mtu kitu. Na utatafuta na mti uliyepigwa na radi, utachanganya kwa pamoja upate dawa aina moja. Kisha unauona hapa, huu ni mti wa mlenda wa wima, kwa sisi Wanyaturu wa tunaita ihonda. Tunatengenezea mlenda wa kutereza au mlenda wa wima. Mti huu unajenga na kubomoa, na mti huu una mambo mengi sana na miujiza mingi sana, na wachawi mara nyingi wanautumia kwa ajili ya kwenda kumnasua mchawi mwenzao ambaye alinaswa alipoenda kuanga. Na mti huu wa wima unaondosha malogi, kwa sisi Wanyaturu tunaita malogi, yani ni uchawi ambao mtu ulilishwa au ambaye mtu ulifanywa sihiri za kibinadamu pamoja na kijini, unaondosha uchawi pamoja na hasad. Na mti huu vile vile ni kinga, ukichanganya na dawa ya mti wa mputika ukachanja katika paji lako la uso na katika mikono yako na katika miguu, basi ni kinga kubwa sana. Yani kila ubaya ambao utakuwa unatupiwa utakuwa unatereza, yani haugusi mwili wako kama ambavyo mlenda huu wa ihonda unavyotereza. Mti huu una mambo mengi sana, lakini kwa leo sitauzungumzia. Utachukua majani yake pamoja na mizizi yake pamoja na kimti chake kile, utatwanga upate dawa ya aina moja, kisha utaenda kuchanganya katika dawa ya ndazia na katika dawa ya mzima na katika dawa ya mti uliyepigwa na radi, utapata dawa ya aina moja. Kisha utatafuta dhafarani, sawa, utatafuta dhafarani, kisha utaandika tarasimu hii unaiona hapa ya upanga. Baada ya kuandika, utaandika na jina la muhusika ambaye unahitaji kumfarakanisha, aidha na mke wako aidha na mume wako, sawa. Utaandika jina lake na jina la mamake mzazi. Kama ufahamu, utaandika jina lake, kisha utaandika hawa. Utaandika tarasimu mbili, kisha utachukua mchanga wa aina yote, utatia nia: ewe ardhi, kama kweli mtu anayetembea na mke wangu au mume wangu yuko hai, wewe ardhi una undugu popote alipo huyu mtu, kama nakanyaga ardhi, basi nakutumia wewe ardhi iwe ni kama mashiko ya kumshika kule alipo, kama utakuwa umfahamu hata jina mtu anayetembea na mkeo au mume wako, au kuwafarakanisha maadui, sawa? Tarasimu moja utaandika jina la muhusika unahitaji kumfarakanisha na jina la mamake mzazi, na tarasimu nyingine kama ufahamu, basi utaandika tu, sawa. Kisha utachanganya ule mchanga, utafunga. Au kama unahitaji kuwafarakanisha watu wengine, kundi la maadui ambao unafahamu hawa ni maadui, wanakufanyia hasadi, wanakufanyia sihiri, unahitaji kuwafarakanisha, wameungana, wanahitaji kuingiza kwenye shida, utaandika majina yao yote pamoja na mchanga. Zile tarasimu zote mbili utabebanisha kwa pamoja, sawa? Ukishabebanisha utatafuta kitambaa chekundu utafunga kama ambavyo inavyofungwa maiti, yani sanda utafunga. Utatafuta tena kitambaa cheusi utafunga tena kwa juu kwa ajili ya kumtia kiza. Baada ya hapo, elekea katika lalo la zamani, katika kaburi namaanisha. Baada ya kufika, wakati unachimba lile kaburi, utasoma surati Rad mara 9 na utasoma surati Toba mara 10. Kisha utatia nia, ewe fulani bini fulani uliyezikwa hapa na kutumia kama kafara kwa ajili ya kwenda kumfarakanisha mtu anayetembea na mke wangu au mume wangu, au naenda kufarakanisha maadui. Kama kweli wewe umekufa na umezikwa hapa na hauwezi kunyanyuka tena, basi nahitaji hao watu wasinyanyuke tena na kukutana kwa kitu kimoja. Kama huwezi kunyanyuka na kwenda kukutana kaburi lingine, au huwezi kunyanyuka kwenda sehemu fulani, basi fulani bin fulani asinyanyuke na yeye mwenyewe pia. Zika kwa manuizo, kisha ondoka. Hakika wale watu watafarakana, sawa? Na lile kundi la maadui ambalo umekusudia lifarakane, watagombana, watatengana kama ilivyotengana ardhi na mbingu, watachukiana kama ambavyo wanachukiana paka na panya au paka na mbwa. Na pia kama unawafahamu wahusika, yani muhusika unamfahamu anayetembea na mke wako au mume wako, safisha picha yake, safisha na picha ya mpenzi wako, chora tarasimu hii kama nilivyokuelekeza kupitia dawa ya mti uliopigwa na radi na dawa ya ndazi pamoja na dawa ya mzima pamoja na dawa ya mlenda wa Ihonda kwa pamoja. Chora katika zile picha, kisha chukua limao, babanisha zile picha, chukua stapler, unganisha kwa pamoja, elekea katika lalo la zamani, kisha kata katikati zile picha, gawanisha. Zika picha moja katika kaburi jingine na zika picha moja katika kaburi lingine, sawa? Au utapokuwa umezika, utazika kwa manuizo. Kama nilivyotenganisha hizi picha na mimi ndo niliwaunganisha, basi na nyinyi mnatakiwa mtengane. Kama makaburi yatakutana, basi na nyinyi mkutane, sawa? Au ukihitaji kumtia ukichaa mtu anayetembea na mke wako au mume wako, sawa? Au unahitaji kuwatia ukichaa maadui zako au kumtia ukichaa adui, utapokuwa umeandika tarasimu hii kama nilivyokuelekeza na hizo dawa, utaenda kuchukua mchanga wa makaburi 7, sawa? Kisha utafunga kama inavyofungwa maiti kupitia kitambaa cheupe. Tia nia kama unahitaji kumshikisha adabu mwizi au adui yako au mtu anayetembea na mke wako au mume wako, changanya na mchanga wa makaburi 7. Funga kama ilivyofunga kama maiti, elekea katika kaburi. Soma surati Rad mara 95, soma surati Toba mara 10. Ewe fulani bin fulani, nauzika moyo wako hapa, au enyi maadui, nazika nafsi zenu hapa, nahitaji mfarakane au mpatwe na ukichaa. Hii ni hatari sana. Upanga huu wa tarasimu hii ni hatari sana na ni mujarab sana. Hakikisha usimfanyie mtu ubaya, mtendee ubaya kulingana na mizani aliyokufanyia. Kulipa ubaya sio dhambi, lakini lipa kulingana na idadi ya uadui aliyokufanyia. Ukizidisha utapata dhambi. Kwa hiyo usimwadhibu mtu ambaye hahusiki, au usiende kumtenganisha mtu na mkewe au mtu na mume wake ambao hawahusiki, utapata dhambi na siku ya mwisho utaenda kuchomwa moto na Mola wetu mlezi. Ukihitaji kumtia kichaa mwizi aliyekuibia Au unahitaji kumtia ukichaa mtu anayetembea na mkeo au mume wako, au kumtia adui ukichaa, au kumwadhibu, kumtia nuksi na mikosi na mabalaa. Unachotakiwa kukifanya utapokuwa umeandika tarasimu hii yenye mchanganyiko wa dawa ya ndazia pamoja na mti uliopigwa na radi pamoja na dawa ya mti wa mzima pamoja na mchanganyiko wa majani ya mti wa mlenda wa wima ya Honda ya Singida, sawa eh? Utachanganya katika tarasimu yako. Kabla ya kufunga, nenda kachukue mchanga wa makaburi 7. Changanya tena katika tarasimu zako zile mbili, funga kama ambavyo inafungwa maiti. Katika ile karatasi, kama uliandika majina ya maadui au uliandika majina ya wahusika au ya muhusika anayetembea na mkeo au mfahamu, ukachanganya tu huo mchanga ukatiania. Soma Surati Rad mara 95, soma na Surati Toba mara 10, zika kwa manuizo. Hakika wakati unatoka kuzika usigeuke nyuma. Kama mtu anatembea na mkeo atakumbwa na ukichaa au mume wako, na wale maadui wanayokufanyia uadui watakumbwa na ukichaa, au mwizi aliyekuibia atakuwa ni kichaa. Usifanye tarasimu hii kuwaadhibu watu ambao hawajakufanyia ubaya, utapata dhambi na siku ya mwisho utaenda kuchomwa moto. Hakikisha unalipa ubaya kulingana na mizani yenye usawa, kulingana na mtu kweli alikufanyia ubaya. Kama unavyoiona hapa, hii ni ofisi yangu Daktari Mussa. Nina kila aina za dawa mbalimbali. Kama unahitaji dawa za mivuto ya biashara, dawa za kusafisha nyota na kupandisha nyota, na dawa za kuondosha nuksi ambazo zinakuandama katika maisha yako, na unahitaji pia kuwa mtu wa mafanikio, na pia nina kila aina za dawa za kutibu maradhi mbalimbali. Na pia kama unahitaji pete za bahati, pete original zenye kuendana na ufalme wa nyota yako, au unahitaji pete za majini, pete zilizofanyiwa kafara za wanyama. Je, unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha kama unavyoona hapa Daktari Mussa navyomiliki mamilioni ya fedha? Je, unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za kiroho kwa tiba pamoja na dua? Unahitaji kuwasiliana na mimi Daktari Mussa. Usisite kubonyeza namba alama ya jumlisha 255784120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe chaneli yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.